Wako unapenda kuniforce nikubali kitu ambacho mimi sijafanya.
Mnakunywa Yaani nyinyi hapa mmekuja kunywa chai au mmekuja kusoma?
Chai.
Mlikuwa wapi?
Hunielewi. Kwa hiyo ngoja nikuache, alafu kazi unaofanya ni kazi nzuri sana. Sikia, mimi nimetumia ustaarabu tu kama mwanamke mwenzangu, nimekukuta umekaa unalia, naona nao msaidia, hahitaji msaada wangu. Kwa hiyo mama, endelea kulia. Zura, yani wewe mtoto wewe. Mtoto mimi?
Ujue Zura, mimi nakuona toka asubuhi huko sawa, darasani nakuona unalala, una shida gani?
Sijisikii tu vizuri.
Hauko sawa kivipi?
Sijisikii tu leo vizuri, yani hivyo tu sijisikii vizuri basi.
Tukanywe chai kwanza.
Mimi sijisikii vizuri. Kama unaenda wewe.
Yaani Zura leo ujisikii kunywa chai? Wewe. Ah, sio kweli. Kwa nini unataka kunywa chai? Na sasa hivi ndio break time, hamna tena muda mwingine wa kwenda kunywa chai.
Unajua ni si nikwambiaje yani. Mtu akisema sijisikii vizuri, sijisikii vizuri alafu kuna mtu kanikera. Kwa hiyo leo siko sawa. Kwanza kaniharibia siku.
Okay, huyo mtu kakukera, sijui kakufanyaje, nani? Na kwa nini kakukera?
Mwenyewe sijui.
Au mimi nimekukera?
Sasa ungekuwa wewe ningekuwa nimesimama hapa.
Okay, sawa. Kakukera, kakufanya nini? Umeharibiwa siku. Nani alikuharibia siku Zura?
Simjui mimi mwenyewe, nimekutana naye barabarani. Ah.
Sasa Zura, wewe ni rafiki yangu sana. Sasa naona labda kuna kitu unanificha. Wewe usiniambie tu alichokufanya nini nijue. Kwani ukiniambia mimi nafanya nini sasa? Wewe niambie tu nijue.
Simjui, mimi mwenyewe nimekutana naye barabarani. Sijui unanielewa?
Yaani nani sasa huyo? Wa kiume wa kike?
Wa kiume. Mimi ngoja nikwambie, labda utanisaidia. Unajua nimekutana na mkaka njiani, kanisimamisha, nikamsikiliza, lakini alichokuwa ananiambia yani bado sielewi, yani sijui hata nifanye, yani sielewi.
Zura, ushaanza kusumbuliwa na mapenzi.
Aka sote mpenzi wangu. Matutu.
Kumbe unazungumzia mapenzi. Zura, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tumekaribia kufanya mitihani. Tunatakiwa tuweke bidii kabisa kwenye kusoma. Lakini sasa hivi ninavyokuona unaanza kuchanganya mambo haya mawili. Na nikwambie tu ukweli Zura, ukichanganya mambo mawili, mapenzi na shule, unapoteza kila kitu.
Ah, wewe ndo unanichukulia hivyo.
Baki sasa wewe unadili na mtu ambaye mapenzi ya nini Zura?
Si ungeniuliza kwanza. Kwa hiyo mwenyeji mimi siku hizi nimeanza sijui kujiuza, si ndio?
Okay, basi samani. Huenda kuna kitu ambacho mimi sikijui. Okay, sawa. Huyo sijui mshikaji sijui nani amekufanya nini?
Usinichanganye. Yeye amenichanganya na wewe unichanganye, usinichanganye.
Basi, okay. Amefanya nini?
Yaani unajua kuna watu yaani mtu amepanga tu kukuharibia siku. Mimi nimekutana naye barabarani kanisimamisha, nikasimama, nikajua mtu wa maana. Ukimwangalia kama ana heshima hivi. Ndio ovyo tu. Nikasimama nikamsikiliza, akaniambia dada,
Tu kukusaidia dakika hata nusu saa haijaisha ulikuwa ndo umebakwa pale kwenye jumba au?
Yaani mimi nimebakwa. Saa ngapi?
Sio kwa ubaya, mimi wakati wewe unabakwa unapiga zile kelele, mimi ndo nilikuwa
Wewe kaka koma.
Wewe umebakwa.
Ndio hapo mimi mwenyewe nashangaa.
Na kwa nini umebakwa? Yaani wewe umebakwa?
Sijui.
Wakati mimi nimetoka shuleni nimeenda nyumbani.
Ah, wewe utakuwa unaota bwana, mtoto tukanywe chai.
Mnaota wapi?
Twende tukanywe chai bwana. Bwana, twende tukanywe chai bwana.
Bana.
Wewe utakuwa unaota.
Mimi kweli mimi kaniambia kweli na yaani amening'ang'ania kama ananijua.
Sasa
Umebakwa, yaani mimi nikanichanganya kila mwenyewe.
wewe umebakaje?
Mimi sielewi sasa ndio hapo.
Hivi wewe umefikaje hapa? Eh?
Mimi nimefika muda mrefu. Alafu mbona unaogopa?
Ah, sio kuogopa, nilikwambia kuhusu kunifuatilia.
Mimi sijakufuatilia kwa ubaya.
Sikilize mwanafunzi wewe, mwanafunzi mshenzi usiokuwa na fadhila. Msaada niliokupa hatimaye leo unanisababishia matatizo katika mahusiano yangu. Na mbaya zaidi nishakukataza kunifuatilia, niache. Yaani mpaka sasa hivi mimi na mpenzi wangu hatuelewani kwa sababu yako wewe.
Lakini wewe mbona sio mwelewa?
Mwelewa wa nini?
Nishakwambia mimi sio mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi ambaye huna fadhila.
Ah, sawa, ningekuwa mwanafunzi, si ungeniona na uniform?
Yaani ningekuwa mwanafunzi
Lakini mimi sio mwanafunzi. Ila tuachane na hayo. Una mawazo gani?
sio na mawazo gani? Wewe mimi usasababisha vipengele kwa mke wangu, tumeachana, mimi sitakiwi tiki tiki kwa sababu yako wewe.
Lakini nikuulize swali.
Niulize yeye.
Huyo mke wako si yupo kama mimi?
Yaani yupo kama wewe kivipi?
Si mwanamke kama mimi?
Yeye haijalishi bana.
Sawa. Nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe ma best friend.
My best friend.
Ah, situmii pilipili.
Bwana Zura, mbona vituko? Pilipili wewe si unakulaga wewe?
Wewe situmii pilipili. Tangu lini?
Mwenzako hatumii pilipili. Kujali gani huko? Ovyo. Sikilizeni. Kuna kitu kimoja hivi nataka niwaambie.
Ah, basi weka kwako.
Wewe Zura una nini wewe?
Weka sehemu yako.
Mwenzako hatumii pilipili, miwani ile. Isho tusipokuwa makini tunabutuliwa. Unajua eh? Wewe unawaza pilipili na viazi. Endelea. Ila viazi vya leo ni vitamu. Unajua vitamu? Sema kapunja.
Unajua shida ya huyu baba huyu sawa. Kuna kipindi anapika vizuri, alafu kuna kipindi anapika vibaya.
Wewe naye faulu uje kufanya kazi kwa hotel management.
Inakuchekesha kitu gani? Sasa niendelee kucheka afu muda unaenda. Yaani mimi niache kwenda, yaani nisome afu yeye nikange miogo. Niache kufanya kazi ofisini.
Ila na wewe Zura. Mpaka leo uniform hizo zinatembea.
Tatizo sio mimi shoga yangu. Tatizo fundi.
Ni fundi.
Hajamalizia mpaka leo.
Haya.
Lakini Kalunde, wewe unajua mafundi wa Bongo. Atakwambia nimemaliza nguo yako, ukienda hamna, ukienda hamna. Kwa sasa Zura imebaki sketi tu, muda wote atakuwa naye na sare kama za kwetu.
Ah, bwana sikizeni kwamba tuleni tuone mnamjua mwalimu wa math, mwalimu wa Ngeli. You know, Ngeli, sijui nini yule mwalimu ananikera, anajisikia kwenye kipindi chake. Wewe unahisi unampenda? Simpendi mimi akiingia mule ajifanya oh student, kwa Kiingereza kingi. Mimi namwangaliaga tu unajua.
Shida anajisikia.
Tule chapu tuondoke, muda ushaenda. Namjua yule mwalimu ni kichefuchefu yule.
Huyu naye headmaster.
Yaani anyie mambo ya ugomvi na mwalimu acheni. Muda umeshaenda sasa hivi tumalizie kula tuondoke. Mimi sio yule mwalimu ni kichefuchefu.
Eh, mimi sinawaambia.
Haya. Na mkapo atakuja kutufuata bandani.
Sipendi kama ni
Kwa siku alichapa bonge la fimbo hilo.
na yule mwalimu hashindwi.
Anashindwa vipi? Tuondoke jamaa, tuondoke.
Sasa nguvu moyo.
Tamu. Wache roho.
Bado samahani ndio inauma. Ufanyaje?
Nini?
Unasikia? Tukipitia huko uongo. Tupitie hivi. Ah, tupitie kwa nyuma situone.
Natubadilisha njia.
We.
Tupitie huko uongo. Maana tena kutokea na nini? Geti tupitie huko.
Jamani viazi vyangu.
Mlikuwa wapi?
Mwalimu, tulikuwa tunakunywa chai hapo chini hapo.
Mlikuwa wapi?